Fursa adhimu kwa chama cha wanahabari wanawake TAMWA kuzindua rasmi mradi wa uongozi na ushirika wa wanawake katika siasa. Mradi huo umetajwa kufadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wanawake. Mradi huo unatarajia kufanyika mikoa 16 na jumla ya kata 458 zitanufaika. Mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Rose Reuben anaeleza.
TAMWA katika mradi huu ni kuongeza uelewa wa umma kuhusu umuhimu wa wanawake katika siasa na katika uongozi na madhara ya magonjwa ya mlipuko kama vile COVID-19 kwa wanawake na wasichana. Katika kufanikisha lengo kuu la mradi huu, TAMWA itawajengea uwezo wanahabari katika kuripoti habari za jinsia, ufuatiliaji wa ushiriki wa wanawake katika uongozi na siasa. Kadhalika, ili kufanikisha hayo, TAMWA itaendesha midahalo ya kihabari kwa ajili ya kuongeza uelewa kwa jamii na kuhusu umuhimu wa ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi. Mikoa 16 ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Singida, Shinyanga na Tabora, Mwanza, Mara, Mbeya, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Na pia mradi huu tutaifikia wilaya 112 za mikoa hiyo na kata 458 za mikoa hiyo.
TAMWA inatambua ushiriki wa wanawake katika nafasi ya maamuzi na hasa kisiasa, licha ya nafasi hiyo kuonekana kuwa si kama TAMWA wanavyotarajia.
TAMWA inatambua kuwa ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi hasa kisiasa bado ni mdogo, hali ambayo inakinzana na azma ya kujenga jamii isiyokuwa na ubaguzi kama ilivyobainishwa kwenye Dira ya Taifa ya mwaka 2025, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na sheria mbalimbali za nchi yetu. Kwa mfano, ripoti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC mwaka 2016 inaonyesha kuwa asilimia 17 ya mawaziri ni wanawake. Makatibu wakuu wanawake ni asilimia 11, wakuu wa mikoa ni asilimia 23, wakuu wa wilaya ni asilimia 28. Na hii inaonyesha bado nafasi ya wanawake katika ngazi za uongozi ni wachache. Hata hivyo, bado tunapongeza uongozi wa awamu ya tano. Kwa mara ya kwanza alichaguliwa makamu wa rais mwanamke nchini ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Nini matarajio ya chama cha wanahabari baada ya kutambulisha mradi huo?
TAMWA ambayo kiini chake ni wanahabari inatarajia kushirikiana na vyombo vya habari ili kufikisha hii ajenda ya ushiriki wa wanawake katika uongozi na siasa kwa jamii, tukiamini kwamba wanawake ni nguzo muhimu katika maendeleo ya jamii yetu. Viongozi wa dini, taasisi za habari, taasisi za jinsia ambazo TAMWA inakwenda kushirikiana nazo ni nguzo muhimu pia katika kufanikisha azma kuu ya mradi huu. Bila kuwasahau viongozi wa mila na viongozi wa mikoa, wilaya na kata mbalimbali ambazo tutawafikia.
Imeelezwa kuwa malengo makuu katika mradi huu ni utetezi wa haki za wanawake na watoto, kuongeza ushiriki wa wanawake katika uongozi, kuondoa mifumo kandamizi inayochochea ukatili wa makundi maalum. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.